Katika kuhakikisha vita ya magonjwa yasiyoambukiza inawafikia watumishi, asasi za kiraia na wananchi wa wilaya ya Kigoma, Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali ameongoza mamia ya vikundi vya jogging, watumishi wa manispaa na halmashauri katika mbio fupi na mazoezi ya viungo, ambapo mbio hizo zimeanzia stesheni hadi hospitali ya rufaa ya mkoa Maweni.
Kwamba wananchi wote bila kujali uwe ni mtumishi au mwananchi wa kawaida, tunafanya mazoezi siku ya Jumamosi, tunakutana saa 12:30 mpaka saa 2:30. Tunafanya mazoezi ya barabarani, kutembea, kukimbia na baadaye tunamalizia na mazoezi ya viungo hapa uwanja wa Mwanga Center. Lakini siku ya Jumatano tunakutana hapa saa 10:30 jioni mpaka saa 12:30, masaa mawili tu. Hii yote tunatengeneza hamasa kwa Wanakigoma na Watanzania wajue yako maradhi yasiyoambukiza kama kisukari, presha, kuparalyze, watu wanakuwa na msongo wa mawazo, wanaanguka, wanapasuka, wanakufa. Lakini bado pia uzalishaji mali unapungua tunapokuwa na nguvu kazi iko hospitali, kwa sababu tunaona Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ana nia njema na Watanzania. Kwanza anajenga hospitali, anajenga vituo vya afya, anajenga zahanati, analeta vifaa tiba. Haina maana kwamba Watanzania wakajazane huko kwenda kutibiwa, la hasha. Wale ambao wanapungukiwa na afya yao inakuwa mgogoro, ndio tunaokwenda kuwatibu kule. Lakini tunataka kuzuia watu wasiende kwa hasa maradhi yasiyoambukiza. Kwanza wajitahidi kwa mazoezi, kwa sababu mazoezi ni afya yako kwa mwili wako, lakini mazoezi ni mtaji wako, mazoezi pia ni ajira. Tunahamasisha kwa Watanzania wote bila kujali dini yako, kabila yako.
Mazoezi sio ya vijana peke yao, na ni kwa sababu pia afya huwa haiangalii vijana peke yao. Kwa hiyo niwaalike vijana wenzangu na wananchi wote kwa ujumla tushiriki pamoja kwenye mazoezi kila siku ya Jumamosi kuanzia ofisi ya mkuu wa wilaya, tunazunguka kadri tutakapokuwa tumepangiwa na viongozi wetu, lakini tunakuja kuhitimisha katika viwanja vya Mwanga Community Center. Lakini kila Jumatano pia huwa tunarudia hapa hapa Mwanga Community Center kwa ajili ya kufanya mazoezi ya viungo. Mazoezi ni muhimu kwa sababu mazoezi ni afya. Mazoezi yanatusaidia kujiepusha na magonjwa mbalimbali, hasa ukizingatia aina ya vyakula ambavyo tuna.
Msione kwamba mzee nafanya mazoezi mkasema kwamba huyu mzee labda kama najua afya yangu, najua afya yangu ndio muhimu. Siwezi kuacha hapa nilipo, siwezi kuacha michezo, siwezi kabisa nikaacha kwa sababu najua nikiacha tayari nitakuja kujipatia.
Kutoka maofisini, wengi wanakaa maofisini muda mrefu. Wakikaa muda mrefu maofisini, viungo vingi cells zinakuwa zimekufa, kwa hiyo wanakuwa hawako active. Lakini unapokuja katika mazoezi, kufanya mazoezi, tunakimbia, tufanya aerobic na michezo mbalimbali, inakufanya kwamba seli zote zinakuwa ziko active na unaendelea kuishi kwa muda mrefu. Kwa hiyo michezo inatufanya kwanza tunakutana na watu mbalimbali, tunabadilishana mawazo, tunatoa stress na tunaongeza umri pia. Unaona, kwa sababu tunakutana na vitu tofauti na kukaa.
Fatuma Geleno Rafael ni kapteni msaidizi wa Mwanga City Queens. Napenda kuhamasisha wananchi wenzangu wa Kigoma tujumuike kwenye mazoezi ya asubuhi saa 12:30 katika ofisi ya mkuu wa wilaya Kigoma mjini, kwa sababu mazoezi ni afya. Tunapofanya mazoezi tunaepusha magonjwa mbalimbali kama presha, kisukari. Kwa hiyo nawaomba wana Kigoma tufike kwa wingi kila Jumamosi saa 12:30 kwa mkuu wa wilaya ya Kigoma.
Ni mwanafunzi wa Kigoma Sekondari. Naam, michezo ni afya, michezo ni ajira, pia michezo ni burudani, lakini pia ili yote ni kwa sababu ya chachu ya mkuu wetu wa wilaya ya manispaa ya Kigoma. Mimi naombeni viongozi wote wa serikalini, viongozi wote wa makampuni mbalimbali katika taifa letu, katika Afrika yetu, tudumishe michezo na hii iwe chachu kwa viongozi wote wapatao kuwa katika wilaya zao, mikoa yao, mataifa yao, ili pia tuweze kuimarika katika kuimarika kiafya, kiakili, kifikira. Hii yote tuweze kuinua uchumi wetu wa Kigoma, uchumi wetu wa Tanzania, uchumi wetu wa Afrika na hatimaye kidunia kote.
Asante.